Kwingineko, mashirika sita ya kupigania haki za binadamu, mashirika ya wanasheria na matabibu yamesema Wakenya 61 waliuawa wakati wa maandamano ya Gen-Z, huku wengine 67 wakitekwa nyara. Kulingana na mashirika hayo, polisi walitumia nguvu kupita kiasi na kuwajeruhi wengi licha ya maandamano hayo kuwa ya amani. Na kama anavyotuarifu Gatete Njoroge, mashirika hayo sasa yameanzisha mchakato wa kubuniwa kwa tume ya kuchunguza matukio hayo ya tarehe 25 mwezi Juni.
Miezi mitatu baada ya taifa kushuhudia maandamano makali, mashirika sita sasa yametoa ripoti kuhusu matukio ya tarehe 25 mwezi Juni. Wakiwahutubia wanahabari, maafisa wakuu wa shirika la Amnesty International, chama cha mawakili nchini, muungano wa watetezi wa haki, IMLU, Article 19 na Medics for Kenya wamesema Wakenya 61 walifariki wakati wa maandamano ya Gen-Z.
61 persons who've lost their lives. And these are the cases we call extrajudicial killings. 61. As IMLU, we have conducted autopsies on 49 of those bodies that tell us the actual cause of death.
Kando na waliofariki, idadi ya walioripotiwa kutoweka walikuwa 67. Hata ingawa visa 40 vimeshatatuliwa, watu 27 bado hawajulikani waliko.
The president at one point or another did say or state that he did not have the names of the missing persons. And so we are calling for the immediate release of these 27.
12,000 people have called for a judicial commission of inquiry. We are going to be presenting this to the National Assembly. We are also going to be engaging with the judiciary. And lastly, we will also, in good faith, reach out to the law enforcement agencies to give them the opportunity to essentially course correct the behavior that we have seen over the last 4 months.
LSK kwa upande wao wamesema wataelekea mahakamani kuhakikisha waathiriwa wote wamepata haki.
The Law Society of Kenya is collecting information together with our stakeholders and our partners in regards to mounting a consolidated petition towards reparations for all those who lost their lives and all those who lost or had an interest affected in one way or the other, especially in terms of a human rights regime.
Mashirika hayo pia yameshtumu hatua ya kutumwa kwa majeshi kulinda majengo muhimu kufuatia maandamano na kutaka agizo hilo kufutiliwa mbali. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.